Kama unaachilianga mtoto wako mdogo aende aendeshe baiskeli huko nje, ujue wewe ni failure. Usinunulie mtoto baiskeli kama plot yenu hakuna space. Ama kama anatoka nje unamsupervise. Wacheni niwaambie na mfanye research. Watoto zile tabia wanafanyiwa na rika zao. Unajua unastukia watoto wamejaa kwa barabara. Saa zingine unastukia twingine tumeingia na hapo. Watoto wanafanyiwa tabia mingi mbaya. Na unaona mtoto anakuja jioni unashindwa, anashindwa na kutembea. We unajiambia ni miguu imechoka. Mtoto amefanyiwa tabia mbaya. Watoto wanafanyiwa tabia mbaya na turafiki twao. Na unastukia hao watoto hata hakuna mwenye amefikisha 10 years. But wakienda hivi kwa barabara wanapatana na tutoto twingine. Na wacha nikwambie, wakienda kuendesha baiskeli wanapatananga na tule tutoto hatunanga, as in tuko exposed. Unastukia mtoto hata kama ni watajiri amezoea kulala na wazazi, anajua bad manners, ashaona wazazi wao. Wacheni niwaambie, chungeni watoto. Unastukia watoto zile stori wanaongea hapo. Hata unaona wazazi hawako akili, na akili. Kama unaachilianga mtoto wako aende aendeshe baiskeli 2 hours, 3 hours, hata hujui kwenye yako, ujue mtoto wako ashafanyiwa tabia fani. Na ukiwaambia ukweli wanakasirika, wanasema ni insecurity. Fanyeni hiyo research. Unastukia mama mzima, mtoto ameenda kuendesha baiskeli kutoka asubuhi, anakuja saa 7 anakula na anarudi anaenda, wewe usha fail. Chunguza tu hata siku moja, fuata tu, ujifiche, usikie stori yao watoto wanaongeanga. Unastukia kuna mwingine ni wa matajiri bado, na unastukia kuna wengine hata ni watoto wako na miaka kama 7 na wanalala na wazazi kwa room moja. As in hata wakiwa na space bado kuna wale watoto wamespoiliwa, wamezoea kuona wazazi wao wakipiga mechi. So unastukia hutu tutoto tunaongea tabia zenye mpaka unashangaa. Mimi nilikuja kurealize watu wako na shida ya mental. We kama ni mzazi unafikirianga aje ukiexpose mtoto wako? Kucheza si mbaya, but watoto wanaenda kuendesha baiskeli far mpaka kwa main road, unapata watoto wako kwa barabara. Usikie wazazi ukiwaambia wameferi wanakasirika, na mfanye research. Siku moja chunguza mtoto wako tu ujue stori zenye wanaongeanga, bad manners. Watoto wanajua mambo. Unastukia mama mtoto wako msichana hata kijana, hakuna mtoto anastahili kwenda kuendesha baiskeli place yenye mzazi amsupervise. Ukiambia watu hivyo wanasema ni insecurity. Simfanye research. Watoto wenu wanajua tabia mingi kuwaliko. Unastukia mtoto wako ako exposed kwa mechi akiwa mdogo, kwa sababu alianza kuchokorwa na tutoto tudogo turafiki twake. Fanyeni hiyo research, kwa sababu ukiambia wamama hivyo wanasemanga we una exaggerating. Fanyeni research.